Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Tulionayo usiku huu: mkutano wa aina yake kati ya viongozi wa Korea Kusini na Kaskazini. Je, hii ni dalili ya mwanzo wa mahusiano bora baada ya miaka ya uhasama? Miaka 25 tangu timu nzima ya mpira ya Zambia kuiaga dunia katika ajali ya ndege. Wanasoka hao wanakumbukwaje? Ziwa Malawi, ikiwa ndio la tatu kwa ukubwa barani Afrika, limegunduliwa kuwa na mafuta na gesi. Ziwa hili linagombewa na nchi tatu.
Na katika michezo, bingwa wa Hispania Andres Iniesta atokwa machozi huku akitangaza kuondoka Barcelona ambayo ameichezea takriban miaka 21.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Tunaanza na taarifa za Korea. Historia imefanyika baada ya viongozi wa Korea mbili, ile ya Kusini na Kaskazini, kupeana mikono, kitu ambacho hakikufikiriwa kutokea kwa miaka mingi. Leo hii viongozi wa nchi hizo wamefanya mkutano katika eneo la mpakani wa nchi zao na kuahidi kuleta amani katika rasi iliyogawanyika. Wamesema wanadhamiria kuondoa kabisa silaha za nyuklia. Katika kipindi cha nusu karne, Kim Jong-un amekuwa kiongozi wa kwanza kabisa wa Korea Kaskazini kutia mguu Korea Kusini, kama anavyotuarifu Suluma Kasim.
Leo hii imekuwa ni siku iliyokuwa na matukio ya ajabu sana, na imeanza hivi: kiongozi mkuu wa Korea Kaskazini akitembea kwa miguu na kuvuka alama ya mpaka inayogawa nchi hizi mbili na kuingia kusini. Si hayo tu, halafu tena Kim Jong Un akavuta mkono wa rais wa Korea Kusini Moon Jae-in, na pamoja wakarejea nyuma na kusita kidogo na baadaye kuingia katika ardhi ya Korea Kaskazini. Wakati mkutano ulipoanza, wamekaa wakikabiliana kwenye meza iliyo na upana wa milimita 2018. Nyuma kuna picha kubwa ya mchoro wa mlima maarufu wa Korea Kaskazini. Haraka Rais Moon alimwambia Bwana Kim Jong Un kuwa amekuwa hodari sana kufanya safari ya kuja kusini. Wakati siku ikiendelea, viongozi hao wawili wakapandisha mti kwa kutumia udongo na maji kutoka kaskazini na kusini. Lakini kitu kilichovutia zaidi ni vile watu hawa wawili jioni walitembea pamoja, walikaa karibu nusu saa nzima kwenye daraja kuu wakinywa chai huku wakizungumza kwa makini sana. Matukio hayo ni tofauti na wakati ule wa vita vikubwa vilivyotokea karne ya 20. Mwaka 1953 kukatiwa saini ya kusitisha mapigano, tena katika eneo hili hili ambalo viongozi hawa wawili walikutana leo. Lakini mgogoro ulikuwa haukwisha. Miezi michache tu iliyopita kulionekana kana kwamba hatua ya kijeshi huenda ikachukuliwa tena wakati Kim Jong Un aliporusha makombora yake, lakini leo hii wameelezea matarajio yao ya siku za usoni.
Hakutakuwa na vita. Enzi mpya ya amani itakuweko. Tumeteseka sana, lakini sasa tunasimama pamoja. Bwana Kim na mimi tumekubaliana kuweka rasi ya Korea bila silaha zozote za nuklia.
Hatuwezi kutenganishwa, sisi ni taifa moja. Tulipokutana tumetambua kwamba hatuwezi kutenganishwa. Sisi ni wa taifa moja.
Dunia sasa inasubiri mkutano wa ana kwa ana unaopangwa kufanyika kati ya Kim Jong Un na rais wa Marekani Donald Trump. Pengine unaweza hata kufanyika katika kipindi cha wiki chache zijazo. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na kutoka studio zetu za Dar es Salaam naungana naye Dr. Muhidini Juma Shangwe. Yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa uchambuzi zaidi kuhusu taarifa hii. Je, uhusiano wa Korea Kaskazini na Kusini haukuwa mzuri kwa muda mrefu, ni kama uliganda hivi. Unadhani kwa nini wameamua kuurejesha tena wakati huu?
Naam, haya yanatokea katika muktadha wa kwamba kutakuwa na mkutano baina ya rais wa Korea Kaskazini Kim na rais wa Marekani.
Kwa hiyo kwa upande mmoja tunaangalia hii kama maandalizi ya huo mkutano mkubwa. Itafahamika kwamba adui mkubwa wa Korea Kaskazini katika mazingira haya ni Marekani, wala sio Korea Kusini. Kwa hiyo tuliangalie hili katika muktadha huo wa maandalizi ya huo mkutano mkubwa ambao utafanyika mwezi wa 5 au wa 6 kama ilivyotangazwa.
Naam, labda tukiangalia Korea Kaskazini tumeona kwamba ni nchi ambayo imekuwa na siri siri nyingi. Kwa nini sasa hivi inaonyesha kutaka kufungua milango yake kwa jumuiya ya kimataifa?
Kama ambavyo tumekuwa tukifuatilia mambo yalivyokuwa yakiendelea, ni kwamba utakumbuka mwaka jana mwishoni kulikuwa na shinikizo kubwa sana kutoka jumuiya ya kimataifa ya kuishinikiza Korea Kaskazini iachane na mpango wake wa nyuklia. Lakini pia kuna maendeleo mengine yamekuwa yakitokea katika ukanda ule. Ukiacha shinikizo kubwa la jumuiya ya kimataifa ambayo limepelekea kwa kweli sasa hivi rais wa Korea Kaskazini ambaye amekuwa akifahamika kama mtu mkorofi, sasa hivi amejitransform, amejibadilisha, amekuwa sasa ni mtu statesman, anataka kujenga heshima duniani. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imetokana na, naweza kusema, na shinikizo la jumuiya ya kimataifa, lakini na uhitaji katika mambo haya ya migogoro. Kuna wakati unafika wanaita ile hurting stalemate, ambayo inakuwa wale watu au makundi yaliyoko katika mgogoro yanatamani, yamegombana kwa muda mrefu, wanafika mahala sasa wanatamani mtu mwingine aje kuwaamulia na kusitisha ugomvi ule. Sasa bado hatuwezi kuwa na uhakika sana, lakini kuna ishara hizo hasa baina ya Korea Kaskazini na Kusini kwamba wamefika mahala sasa ugomvi huu unawaumiza sana na kila mmoja anatamani mtu mwingine wa tatu au upande mtu mwingine pengine asihusika na ugomvi ule aje aamulie ugomvi ule, lakini hilo tutasubiri na kuona. Kwa sasa hatuwezi kuwa na matumaini sana kupita kiasi.
Naam, tukiangalia ugomvi kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini tuweke kando kidogo. Unafikiri Korea Kusini sasa hivi inachukua nafasi kama mpatanishi kati ya mkorofishano wa Marekani na Korea Kaskazini?
Naam. Hilo lipo pia, lakini kwa namna nyingine mkutano huu wa marais hawa wa Korea hizi mbili ni kama ulitarajiwa hivi. Lakini pia hata ule wa tunajua kwamba Rais Kim alienda China akakutana na Rais Xi Jinping. Ni kama ulitarajiwa kwa wafuatiliaji wa mambo haya, ni kama walitarajia hilo kwa sababu hizi ni pande muhimu sana katika mgogoro ule. Kwa hiyo ni kama ilitarajiwa Kim kabla hajakutana na hasimu wake mkubwa ambaye ni Marekani, afanye mazungumzo na China, afanye mazungumzo na Korea Kusini ili kujua maslahi yao kwenye ugomvi huu, lakini pia na yeye ajipange kwamba anapoenda Marekani, anapoenda kukutana na Donald Trump, anajua atamueleza nini na hatimaye kufikia pengine suluhisho la mgogoro huu.
Asante sana Dr. Muhidini Shangwe. Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wizara ya Afya ya Gaza imesema majeshi ya Israel yamempiga risasi na kumuua Mpalestina mmoja kwenye maandamano yanayoingia wiki yake ya tano kwenye mpaka na Israel. Waandamanaji kadhaa wamejeruhiwa katika makabiliano ya hivi karibuni. Wapalestina wasiopungua 42 wameuawa na maelfu kujeruhiwa kwenye maandamano mpaka sasa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amewasili kwenye ikulu ya Marekani kwa ajili ya mazungumzo na Rais Trump. Wawili hawa bado wanakinzana katika masuala kadhaa kama ilivyokuwa kwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Bi Merkel atajaribu kumshawishi Bwana Trump kuendelea na mkataba wa kimataifa unaolenga kudhibiti silaha za kinuklia. Kundi la muziki la ABBA kutoka Sweden limeungana tena ili kurekodi nyimbo mbili mpya kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka 35. Katika taarifa yao, nyota hao wa miaka ya 70 wanasema hawakutarajia jambo hili kutokea. Wane hawa wanasema kurejea studio ni hatua ya kufurahisha. Naam, miaka 25 iliyopita ajali ya ndege ilisababisha vifo vya karibu timu nzima ya taifa ya Zambia. Ndege hiyo ilianguka pwani ya Gabon Wakati wachezaji hao wa soka walipokuwa wakielekea kwenye mashindano ya kuchuja timu za mpira nchini Senegal ili kuingia kombe la dunia. Hakuna alinusurika katika ajali hiyo. Wachezaji 18 wa timu ya taifa walitoweka pamoja na wasaidizi wao na vile vile wafanyakazi wa ndege hiyo. Je, ajali hii iliathiri familia na nchi ya Zambia vipi? Na kwa nini mpaka sasa hivi baadhi ya watu wanatafuta majibu? Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
17 members of Zambia's national football squad have been killed in an air crash. Their Zambian Air Force plane crashed shortly after taking off from Libreville, the capital of Gabon. The players were on their way to Senegal for a World Cup game.
Hii ilikuwa ni habari iliyoshtusha Zambia na pia dunia nzima. Kifo cha kila mchezaji binafsi kilikuwa na athari kubwa, lakini wananchi wa Zambia bado wameshikwa na bumbuazi. Kitu gani kikundi hiki cha wachezaji mpira hawa wenye kipaji wangelifanikiwa kukipata?
They, I believe, would have gone to the World Cup and made a huge impact and flown the flag, not only for Zambia, but also for Africa.
Naamini wangelikwenda kwenye kombe la dunia na wangelifanya vizuri sana, sio tu kwa Zambia lakini pia kwa Afrika.
Katika mwaka 1993 taifa lilikuwa katika maombolezo.
Tragedies, in their ugliest way, pose a challenge.
Maafa kwa ubaya wake ni chagizo kubwa kwa jamii. Nani atainyanyua nchi hii sasa?
Who will this country now?
Nani atainyanyua ili kuendeleza lengo la mashujaa waliokufa?
Who shall we send to advance the cause of the fallen heroes?
Wote 30 walizikwa pamoja. Karibu miaka 10 iliyopita baada ya ndege kuanguka, familia zilipokea fidia iliyolipwa na serikali baada ya mwanasheria Edgar Lungu, ambaye hivi sasa ni rais wa Zambia, alipoishika kesi hii, lakini siyo tu kuhusu fedha. Kelvin Mutale alikuwa katika kilele cha maisha yake alipokufa. Mama yake kamwe hakutizama tena mchezo wa mpira, na ndugu yake bado ana uchungu akikumbuka kifo cha ndugu yake.
The death of Kelvin, he was our breadwinner.
Kifo cha Kelvin tulimtegemea sana kwa hali na mali. Licha ya kilichotokea, Mungu alitudhihirishia kuwa huyu mtu hayupo tena duniani.
Despite what happened, God
Tusonge tu mbele.
made everyone realize to say this man is no more.
Ripoti ya Gabon ililaumu kuanguka kwa ndege kulitokana na matatizo ya ndege na kosa la rubani, lakini familia za wale walioathiriwa walitaka wapewe maelezo zaidi na serikali ya Zambia. Hata hivyo, ripoti rasmi ya Zambia kuhusu kitu kilichosababisha ndege hiyo kuanguka haijatolewa kamwe.
At some stage, if further information is declassified and made available, especially for the families, I think it would make a difference because they are the ones who really need the closure, who really need to understand what happened on the day.
Ikija ikatokea wakati fulani taarifa zilizofichwa zikatolewa hadharani, hasa kwa familia, nadhani wao hasa wanahitaji kujua nini kilitokea siku ile. Lakini kwa sasa tuna taarifa hiyo moja na inabidi tuikubali tu hiyo.
But as at now, we only have the one story, and that's what we have to live with.
Na baada ya miaka 25, huku taifa likijitayarisha kwa makumbusho rasmi, familia za marehemu hao zinataka kujua hatma ya ajali hiyo, lakini haionekani wazi kwa wakati huu kama kweli wataifikia hatma hiyo. Zuhra Yunus, BBC.
Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanas. Naam, karibu. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amepongeza mkutano kati ya marais wa Korea Kusini na Kaskazini na kusema ni wa historia. Rais Trump amesema atakutana na Kim Jong-un katika wiki chache zijazo. Nahodha wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo, Chris Katongo, amesema nchi hiyo haina budi kufanya juhudi zaidi kuwatambua wachezaji na maafisa waliokufa katika ajali ya ndege mwaka 1993. Mataifa matatu ya Afrika ikiwa ni Tanzania, Malawi na Msumbiji, yote yanazozania ziwa ambalo ni la tatu kwa ukubwa barani Afrika na kwa kina cha kwenda chini ni la pili barani Afrika. Na huu mzozo ukiwa unaendelea kuhusu maji ya ziwa Malawi, kupatikana kwa mafuta na gesi kumechochea zaidi ugomvi huu. Mbali na siasa, wakazi walio karibu na mto huo wanahofia shughuli za kutoa mafuta zitawaharibia maisha. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Wavuvi katika hali ya ujasiri katika maji ya ziwa hili kuu wakitafuta riziki yao. Lakini sasa jamii ambazo zimekuwa zikiishi katika ufuo wa ziwa hili zinahofia kwamba uvuvi kupita kiasi na mabadiliko ya hali ya hewa ni tisho kubwa. Na sasa wana tatizo jipya, mafuta.
Ugomvi mkubwa ulijitokeza tena mwaka 2011 wakati Malawi ilipotoa leseni kwa kampuni ya Uingereza Tristan Petroleum kutoa mafuta na gesi katika eneo lililosababisha mvutano.
I know governments of Malawi and Tanzania are actually engaging
Najua serikali za Malawi na Tanzania zinawasiliana katika kuhakikisha wanatatua tatizo hili.
but we hope and we are very much positive that the impasse,
Tunatumaini na tunaamini tatizo hili halitakuwepo tena hivi karibuni, na itakuwa ni kwa manufaa ya raia wa Malawi na vile vile wa Tanzania, kwa kutegemea masuala yenyewe yataamuliwa vipi.
the issues are going to be handled.
Hofu imewaingia wavuvi hapa. Wana wasiwasi kwamba utafutaji mafuta utalichafua ziwa, kuua samaki na kuwaharibia maisha.
Nyanja imene ili paseli ndiyofunikira kunoko pachifukwa chonena zoti anthu ambiri monga ngati adera la kunoko ambiri tikudalira nyanja yomweyi, ngakhalenso ana amene akukula kunoko akuphunzira sukulu kuchokera ku nyanja yomweyi, ndipo ngakhale zintchito zimene.
Ziwa hili ni muhimu sana kwa jamii hapa. Karibu sote tunalitegemea ziwa hili. Tunawaelimisha watoto wetu kutokana na pesa tunazozipata kutoka kwenye ziwa hili. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu.
Kulingana na shirika la fedha ulimwenguni IMF, Malawi ni kati ya mataifa maskini zaidi ulimwenguni. Zaidi ya asilimia 50 ya raia wake huishi katika hali ya umaskini, na hasa uchumi ukitegemea kilimo. Lakini taasisi moja ya utafiti nchini inaelekea haina matumaini sana kutokana na hali mbaya ya uchumi hivi sasa.
We remain in the doldrums. We've been in the doldrums, I think, for some time, and we seem kind of to be stuck.
Tumekuwa taabani kwa muda, inaelekea tumekwama.
So we are locked in these political cycles.
Tumekwama katika mzunguko huu wa matatizo ya kisiasa.
Vizazi vijavyo vitategemea hatua za wanasiasa waliopo leo. Kwa hiyo kuna wasiwasi vijiji vinavyotegemea uvuvi huenda vikashindwa kustawi. Alex Mureithi, BBC.
Tatizo katika jaa la taka eneo moja mjini Moscow limewafanya maafisa wa serikali kutangaza hali ya kuwataka watu kuwa chonjo na kutoa barakoa kwa wakazi wake ili kuwawezesha kupumua hewa safi. Mji mkuu wa Urusi huna mpango wowote wa kutengeneza upya bidhaa kutokana na taka, na hali hii huzua matatizo ya afya katika maeneo mengi ya miji. Esther Namuhisa ana maelezo zaidi.
Hapa ni Volokolamsk, mji nje ya Moscow. Na huu ndio mto mdogo wenye takataka iliyo na sumu.
Una mercury na vyuma aina nyingine vizito, hasa tumesimama katika eneo lililoathiriwa.
Majimaji haya yenye sumu yanatoka katika eneo la jaa la taka ambalo pia hutoa hewa yenye sumu ya hydrogen sulfide. Watu katika mji huu wapatao 20,000 wamekuwa wakilalamika kwa miezi kutokana na jaa hili la taka. Wanasema idadi ya wanaougua matatizo ya kupumua inaendelea kuzidi. Mwezi uliopita karibu watoto 60 walilazwa hospitalini baada ya kupumua hewa yenye sumu. Mji huu ni sehemu moja tu wenye tatizo la takataka mjini Moscow. Mji huu mkuu wa Urusi hauna mpango wowote wa kutengeneza bidhaa mpya kutokana na takataka. 20% ya takataka nchini Urusi hutoka mjini Moscow, na takataka hii yote huenda katika majaa ya taka yaliyozunguka mji. Lakini katika miaka mitatu iliyopita, mengi yamefungwa na kuzidisha matatizo kwa majaa ya taka yaliyosalia, na ni hali hii ambayo inasababisha malalamiko. Maafisa wa Volokolamsk sasa wameahidi kulifunga jaa hili la taka. Je, unaweza kutueleza kuhusu hili?
Siwezi kukuambia lolote.
Huyu ni Mikhail Saika, naibu waziri wa ekolojia katika eneo la Moscow, akijibu swali la BBC. Gavana wa Volokolamsk alifutwa kazi ili kutuliza ghadhabu za umma, lakini jaa hili la taka bado linaendelea na shughuli zake. Esther Namuhisa, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na michezo. Karibu Dayo.
Asante Mariam. Kwa majonzi, bingwa wa Barcelona Andres Iniesta ataondoka klabu yake ya Uhispania mwishoni mwa msimu huu. Mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 33 amechezea klabu hiyo mechi 669 katika misimu 16 akishinda makombe 31 na Barca na mashindano matatu makubwa nchi yake. Duru zimedokeza kwamba huenda Iniesta akahamia ligi ya Uchina, japo yeye hajasema ni wapi atacheza msimu ujao. Bingwa huyo ameshinda kombe la dunia la mwaka 2010 nchini Afrika Kusini, Euro 2008 na 2012 kwa nchi yake Hispania, pamoja na makombe manne ya klabu bingwa Ulaya na makombe manane ya La Liga.
Esta rueda de prensa es para
Mkutano huu ni kutangaza kuwa huu ndio msimu wangu wa mwisho. Ni mara mwisho mimi kucheza hapa. Ni uamuzi niliofikiria sana na kushauriana na familia yangu. Najua inamaanisha nini kuwa nahodha wa timu kubwa. Kwa hiyo kusema kweli, kuhusu klabu iliyonipokea tangu nina miaka 12, wanastahili kila uwezo wangu. Na sasa siwezi kusema nitaweza kujitolea 100% kimawazo na kimwili.
Ser jugador de este equipo.
Iniesta alisema hatawahi kucheza dhidi ya Barcelona kwa maana kwamba hatacheza Ulaya. Aliyekuwa nahodha wa kikosi cha Zambia kilichoshinda kombe la taifa bingwa Afrika mwaka 2012, Christopher Katongo ameitaka nchi yake kufanya zaidi katika kuwaenzi wanamichezo wake na familia zao. Katongo ameambia BBC kwamba serikali ya Zambia inatakiwa kuzitambua familia za wachezaji waliofariki katika ajali ya ndege mwaka 1993 karibu na ufuo wa Gabon. Timu hiyo ilikuwa inaelekea Dakar kwa mechi za kufuzu kombe la dunia. Hii leo Zambia imeadhimisha miaka 25 tangu kutokea ajali hiyo.
It was quiet. You walk in the street, it's quiet. Nobody's talking on the loud.
Ilikuwa kimya, mitaa yote hatukuwa na anayesikiliza muziki. Kila mtu alikuwa anafuatilia habari za ajali hiyo katika redio. Nikiangalia uchu waliokuwa nao wa kushinda kombe la dunia inanitia huzuni sana. Na ubaya wa nchi yetu hapa, hatuna hisani. Ndiyo wanaweza kuandaa mikutano mikubwa katika viwanja na hotuba za kusema wanavyowakumbuka wachezaji hao, rais akiwemo, mawaziri pia. Ndiyo, ni vizuri kuwataja, lakini hakuna wanachowafanyia familia zao. Kumaanisha kuwa shujaa au bingwa katika nchi hii inafagiliwa tu na maji.
Being a hero is going in the water. That's what I feel.
Na hapo kesho ligi kuu ya England inarejea huku timu 14 zikiingia uwanjani. Kocha wa Swansea Carlos Carvalhal tayari amebabaika akisema kwamba anaona kwamba mechi yao dhidi ya Chelsea ni sawa na kwenda kumenyana na Goliati. Huenda akalazimika kubadili mfumo wake wa kuchezesha mabeki watatu katikati kwa kuwa Federico Fernandez na Kyle Bartley wote wana majeraha ya mguu. Beki wa kushoto wa Chelsea Marcos Alonso anamaliza adhabu yake ya marufuku ya mechi tatu hapo kesho na huenda wakapata afueni kutokana na kurejea kwa Danny Drinkwater aliyepata jeraha la tezi, lakini David Luiz yeye yuko nje. Kesho usisahau kwamba Omari Mkambara, Salim Kikeke, Hamis Kizigo na Saitani watakuonyesha au watakutangazia moja kwa moja mechi ya Crystal Palace na Leicester City. Naam, ni hayo katika michezo. Narudisha kwake Mariam.
Asante sana Dayo. Na sasa hivi wacha tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu ambapo tunaangalia hayo maadhimisho ya miaka 25 tangu wanasoka wa Zambia kufariki dunia. Hapa tuko naye Migele Kambayeko anasema kuna haja kwa viongozi wa Afrika kubadilika na kuwaenzi mashujaa wote walioziletea heshima nchi zao. Naye Akili Zibrain anasema huenziwa kwa maneno tu, sio kwa vitendo, huku familia zao zina maisha magumu, serikali zianze kujali familia na mashujaa. Naye Vedasto Romani anasema ni muhimu kuwaenzi mashujaa wa Afrika, mashujaa wa kisiasa tu ndio huenziwa siku zote. Na wewe pia ukiwa na maoni yako, basi wasiliana nasi kupitia Twitter. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki, ikiwa ni pamoja na mwenzangu Dayo Yusuf, hapa ni Mariam Omar na kutakia usiku mwema na wikendi njema.